Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu na ujambo ndani ya Al Huda TV Burundi. Ni TV yako ya Kiislamu katika nchi ya Burundi. Nitaendelea pia kujitoa, nitaendelea pia kukuonesha matukio yote ambayo ya Kiislamu yanayojiri haswa hususan kwetu hapa Bujumbura. Leo hapa ni tarehe 5 za mwezi huu wa 7 2026, ni Jumapili leo. Kama unavyoona tayari Sheikh Abdi John yuko hapa, lakini kadhalika yuko Sheikh Khamis Hamisi, wageni mbalimbali, wanafunzi wakiwa hapa, wazazi wakiwa hapa. Kuna nini leo? Al Huda TV Burundi na kuripotia na kukupatia habari njema leo kwamba ni siku rasmi ya kuweza kufunga shule la Mahad Nuru ambayo hii hapa iko chini ya usimamizi wa kwake Sheikh Khamis Hamisi pamoja na Sheikh Abdi John. Leo hapa Masjid Answar Jabe wana clotire, wanamaliza kwa lugha ya Kifaransa wanasema ni proclamation. Alhamdulillah, dada zetu kama unavyoona wakiwa katika mandhari mazuri sana ya Kiislamu, lakini wanamume mpaka na watoto. Juhudi zote hizi hapa zipo chini ya usimamizi wa mashekhe zetu hawa, lakini nikuoneshe sehemu ambayo wakiwa rasmi wanajenga sehemu ambayo watakuwa wakileleka na kusoma wanafunzi hawa wa mahadi. Ni kongole kwao mahadi hii ambayo inatoa heshima katika nchi yetu hii ya Burundi. Atapita hapa mwenyewe Sheikh Abdi John na atakuja kueleza imeanza mwaka gani, nini nia na lengo lao. Nikukumbushe pia kwamba mahadi hii ambayo iko chini ya Sheikh Khamis Hamisi pamoja na Sheikh Abdi John ni moja katika mahadi katika nchi yetu ya Burundi ambayo inazidi kuonesha faida iliyokuwa kubwa sana katika nchi yetu hii ya Burundi. Tazama mazingira, namna shule zinajengwa katika levo ya kisasa katika nchi ya Burundi. Mgeni rasmi ni kutoka katika nchi ya Marekani akiwa yuko hapa na yeye atakuja kusema nasi kupitia Al Huda TV Burundi. Nisisemi sana, watakuja wao wenyewe kulielezea hili. Tuanzie kwanza kusikiliza neno la mwenyewe mudiru na msimamizi, mzazi mwenyewe ni Sheikh Khamis Hamisi, anasema nini, na huku tuje kumsikiliza mwenyewe Sheikh Abdi John pamoja na wito kwa Waislamu ambao wanatamani pia na wao kuwaleta watoto wao hapa. Mimi ni ripota wa Kiislamu kupitia nchi ya Burundi ni Hamza Mahane kupitia Al Huda TV Burundi.
Mheshimiwa Sheikh Abdi John ambaye ndio msimamizi mkubwa wa mahadi yetu hii, Mheshimiwa Sheikh Ibrahim Jumaa kiongozi wa maimamu ndani ya nchi yetu ya Burundi, Mheshimiwa Sheikh Dikumana Jumaa ambaye ndio kichwa kikubwa cha mahadi hii kama direkteri, jopo la walimu, wazazi watukufu ambao mmehudhuria siku ya leo, wanafunzi wa kiume na wanafunzi wa kike, ndugu zangu ambao mliweza kufika ndani ya nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, amani ya Mungu na rehema zake na baraka zake ziwe juu lenu. Leo ni tarehe 5 mwezi wa 7 2026, tumekuja kuweza kufunika sasa paje ile ambaye ni ya mwaka 2025 2026. Kwa hapa ndani ya masomo yetu inafunikwa leo, kitabu hichi kinafunikwa leo. Ni mwaka ambao juhudi zilikuwa nyingi sana, walimu walishwana sana na wanafunzi, direkteri na wazazi waliweza kutukanana, Mwalimu Abdi simu nyingi kwa Khamis Hamisi na kumtukana. Ni mwaka ambao watu hawakulala, ili hawa mnawaona mbele yenu hapa, vijana hawa wa kike wa kiume waweze kuwa katika njia iliyokuwa nzuri. Vijana wangu wa kike kwa waume ambao ni wanafunzi, mfahamu ya kwamba ni ufahari kwetu kwenu ndani ya mwaka huyu Nyinyi ndiyo faida yetu. Tuliwaona kwamba mnakuwa kwa elimu kuingia ndani ya kichwa chenu. Wanafunzi mliweza kuchukua wakati mzito kwa wale wenye kuishi mbali, bisi hakuna, lakini mmesema ya kwamba hatuwezi kukubali, afadhali tutembee ya mguu, lakini malengo yetu yaweze kufikia. Shukurani kubwa sana kwa wanafunzi wetu hao. Ndugu zangu waalimu, nyinyi ni majeshi wakubwa sana. Elimu ambayo inapatikana ndani ya mahadi ni nyinyi ndio ambayo mnaitoa hapa. Wanafunzi waliwasumbua sana. Biro ya mudiri mlikuwa mnaingia usiku na mchana. Yule mwanafunzi ni mkorofi, huyu anatusumbua. Lakini siku ya mwisho ya leo naona ya kwamba mmekuja kwa bashasha, mnasahau yale matatizo ambayo wanafunzi waliwasumbua kwayo, mnakuja kufurahia mazuri ambayo watakayoyapata siku ya leo. Biro ya Muallim Abdi John inatoa shukurani za dhati kwa kazi kubwa ambayo mliifanya enyi walimu. Neno la shukurani tunalielekeza kwa yule ambaye alikuwa ndiye mti, ndiye nguzo ya masomo haya mwaka wetu huyu 2025, mwaka wetu huyu 2026. Fikra zake zilikuwa ni nyingi sana, alitoa ushauri sana, aliweza kutusaidia wakati fulani kutupatia kijumba cha watoto wetu. Tunamwombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kumlipa sawa na kile ambacho alichokitoa. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kumsaidia, amfungue roho yake mwaka huyu wa 2026 2027 tuweze kuunga mlango na haweze kutukubalia tena. Allahumma amin. Siwezi kumaliza neno langu ila nitoe shukurani kwa mufti wetu mpendwa ambaye alitembelea mahadi yetu wakati wote, alikuwa pamoja na sisi bega kwa bega. Hivyo hivyo, ndugu zangu wazazi, tutawaomba kabla ya kutoka hapa muweze kutembelea masomo yenu hapo nyuma, muweze kuona vurugu ambayo iko hapo uwani, vurugu ya maajabu sana. Hii vurugu haifanywi na mtu yoyote isipokuwa ni ndugu yetu ambaye ana asili ya kutoka India. Aliweza kuzungumza kwamba sehemu ambayo watoto wanasomea sio sehemu nzuri, acha aweze kutusaidia na yeye kutusimamishia nyumba hizo. Tunamwomba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kujalia yeye na yule ambaye anayemuunga mkono sadaka hii iwe ni sadaka jaria. Allahumma amin. Bila kusahau ndugu zangu Waislamu, ikiwa tuko ndani ya msikiti huyu, tuko ndani ya nchi, ni nchi yetu, nchi nzuri ya Burundi, nchi ya asali na maziwa. Kama sio amani hatuwezi kuikaa hapa ndani. Tunatoa shukurani kubwa sana kwa nchi yetu ya Burundi, ikiwa ni uongozi kwa ujumla na wananchi wote, kwa kuweza kuwa na sisi mpaka wakati huyu. Ndugu zangu ambao mliohudhuria ndani ya hafla hii nzuri, tunauaga mwaka huyu wa 2025 2026, tukipokea mwaka ambao unakuja wa 2026 na 2027, tukija na kasi mpya, tukija na kasi mpya na kuongeza nguvu kabisa. Mahadi yetu, jambo la kwanza inaweka mbele ni kumfunza mtoto awe na adabu kabla ya elimu. Elimu ikiwa nyingi, adabu ikiwa ndogo, hii elimu haina kazi. Ama adabu ikiwa nyingi, elimu ikawa ndogo, hii ndiyo ambayo mahadi yetu inayokusudia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ambao mmeiendesha ndege hii mpaka leo, waheshimiwa wazee wake kwa waume, wanafunzi pia, heshima yangu ninakupeni salamu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mungu ni kushukuru, amani na rehma zielekee ulipolala mbora wetu Mtume Muhammad. Waheshimiwa Leo siku nzuri tamu kwetu, kama mnavyoshuhudia kusoto na kulia ni wanafunzi. Shule hili lina historia, lilihamia hapa kutokea mtaa wa Nyakabiga. Tulilianzisha mwaka 1986 tarehe 13 mwezi wa 7 86. Alikuwa ndugu yangu marhum Jumapili Rajab, Mungu amrehemu. Baada ya muda siasa iliharibika, tulihamia hapa mwaka 93 baada ya machafuko. 94 shule hili lilianza Nyakabiga. Shule lilipwaya, nilikuwa na ndugu yangu Juma, na ndio maana nimemwambia hauna pa kukimbilia. Miaka ya 80 mwisho. Kimtizama ndugu yangu Mustafa wako milimani huko wanapambana na dawa, wazee wa zamani huko. Tumebebana nalo mpaka leo. 94 tulilichukua, tumekwenda nalo mpaka kufika karibu ya 99 2000 alikuja ndugu yangu Maalim Swedi kunisaidia. Shule yetu ni pana, inaanzia darasa la 0 mpaka leo kumaliza. Ndio maana utaona vitoto vidogo darasa la 0 mpaka la 9, kisha inakuja maahadi. Historia ni ndefu na yale tulikutana nayo ni marefu mpaka kufikia leo. Na washukuru walimu zangu kubeba jahazi hili mpaka leo. Na washukuru wazazi kutusapoti usiku na mchana. Shule yetu leo inaelekea kufunga ikiwa na takriban wanafunzi karibu 200. Na leo kitizama kule kushoto kulia, sasa utaona mabinti, utaona vijana. Tunajitahidi kumaliza huyu ujambazi. Ukiwaona hivyo utaona watu, lakini ujambazi ni mwingi wako hapa. Wakivua hiyo hapana mchezo. Kwa hivyo tunajitahidi kufinya finya, lakini mmetuletea vibovu. Mmetuletea, utasema mlikuwa mnafuga hamkuwa mnalea. Sasa inabidi tujifunze kulea, na kumlea amekomaa hivyo, hapana mchezo. Mungu atusaidie. Kwa hivyo juhudi hizi zinaendelea katika shule hiyo ndani ya msikiti huyu ambao tumejenga shule, na nimependa tu kutoa sura ya msikiti namna watu mmependeza. Hii ni sale, watu wanaweza kufanya sherehe humu, mikutano humu, na wanakaribishwa watu kuweka viti watu elfu elfu na juu na chini, mikutano ya kimataifa, sherehe nzuri za kiadabu. Insha Allah masomo yetu yamejengeka kwa kuyamaliza, na leo tunafunga kwa kuashiria tu kama shule litaanza mbele, lakini litakuwa na mifumo mingine. Mwaka wa tatu tukiwa na mahadi, lakini miaka ni mingi tukiwa na zile chekechea zinasoma. Miaka mitatu tunaimaliza tukiwa na mahadi, alhamdulillah. Zile chekechea zinaleta kwenye mahadi, tunawapokea huku wanafunzi ambao wana nivo kuanzia darasa la 9 kupanda. Chini ya hapo hatumchukui mwanafunzi. Na miaka hii tulikuwa hatulipishi pesa kwa hawa, lakini tunamaanisha kuwa mwaka ujao tutalipisha pesa 200,000 kwa mwaka kwa mwanafunzi. Pesa hii ambayo italipwa, hatutogusana na mwanafunzi hata huyo, wala kumuuliza mwanafunzi hata huyo, wala kumuuliza neno lolote. Ataingia atoke, si tutagusana na mzazi. Tutakubembeleza, tutakutafuta, tutakufata, tutakupa limikashe, tutakupa account, ulipe 200,000 kwa muda wa miezi 10. Lakini pesa hizo tumeanza kuzilipisha hivi mpaka mwisho wa mwaka huyu lazima huo umemaliza. Jameni, wafadhili waliokuwa wanatufadhili wametushukuru wakasema tufungue milango. Hali kwao imekuwa ngumu kiuchumi, kimataifa. Na sisi tunao walimu ambao hawana mishahara, wana sabuni, wazee wenzetu ni tusabuni, ndo zile pesa. Takriban mwanafunzi ungelipa 50,000, umependwa ulipe 20,000, maana ungelipa 500,000, unalipa 200,000. Sisi tunakimbia kuombaomba zile 30 za ziada tuongeze kwenye hesabu ya mwanafunzi. Wallahu ala ma aqulu shahid, wallahu ala ma aqulu shahid. Mungu ni shahidi haya nakwambieni.
Kwa hivyo nahitaji unisaidie mimi kunisukuma, alafu wewe unasema siwezi, yamekwisha. Nasema ile neno hapana, na sitaki kumgusa mwanafunzi au shule imwambie toka. Nitapambana mimi na wewe mzazi. Kumbe wewe nijulishe, zilipe taratibu, 10,000, 5,000, 7,000, 8,000 kwenye limikashi yetu. 2,000 shekhe, zimekuwa ngapi? Mimi nitapokea, nitakusanya, tuweze shule. Tutakuwa tayari? Tutakuwa tayari jamani? Tukitaka tusitaki, na hata ukifa nitasimama kwenye jeneza lako, utakuwa masuhulu mbele ya Mungu, kwa sababu kama hatutopeleka ili jahazi linakwenda kuzama. Waheshimiwa, natoa shukurani nikisema kuwa jambo hilo litatendeka na halitorudi nyuma. Na leo kesho shule imeanza kupokea wanafunzi, na wanafunzi hawa tulijitahidi kuwa tunawapa kijumba. Wanaanza masomo mapema, saa 4 wanakunywa kijumba na uji au chai apate nguvu. Hatukuona we hata siku moja mfuko wa kijumba au unga wa uji au kilo 3 za sukari juu ya hizi yatima ambazo umetupa. Jameni, hatuna ila kukusanya kusanya ufadhili. Ndio maana nasema nitasukumana na nyie wazazi, hata mfichame nitapiga kelele, au nitangaze kwenye viona mbali, au nitangaze misikitini fulani, mzee fulani kwa jina amekosa hizo pesa, mumchangie msikitini, lakini naye ashiriki, kwa sababu kuweza tunaweza, lakini tumezoea kuwezewa. Ndio maana unatuona hata sehemu wanagawa sukari, wewe unayo nyumbani unakwenda kutondea robo ya sukari, wakati na wewe ungeleta sukari kama hii. Nitamalizia tu kusema na washukuruni sana. Shule letu limeanza na limeanza kusajili. Muujiza ambao upo, tuna wanafunzi wanalalamika kutoka Kongo, kutoka milimani. Sisi tutasajili na inshallah tunataka kukimbia kuomba kama tutapata sadaka za nyumba, wanasumbuka juu ya nyumba, ili sisi tutoe udhamini wa nyumba, wakitoka milimani tuwaweke kwenye nyumba yetu. Lakini chakula wazazi wawatumie maharage, wawatumie huyo mchele, kijumba watoto wao, ila watoto wapate sehemu ya kusoma bila tatizo lolote. Uniformu za watoto ni nyie, madaftari ya watoto ni nyie, vitabu vya watoto ni sisi masomo, ndio tunavichapisha na kuwapa watoto. Shule yetu inafikiria huyu mwaka wa mwisho, huyu mwaka wa mwisho kwa wale watakaomaliza, na insha Allah kuwaomba wafadhili tupate angalau mashine 12 za kushona, tuziweke hapa. Wakianza mwezi wa 9, na muomba mudiri tuweke walimu, mtoto amalize na anajua kushona, mtoto amalize na kompyuta. Maana nazunguka huku na huku wanielewe. Nikisema kitu kisajilini, tunaanza kudondoa milango. Nipe mashine moja, nipe kompyuta moja, nipe mashine moja. Mwezi wa 9 anaanza, achelewe hapa kurudi nyumbani, ajifunze kushona, ajifunze hii kompyuta. Ndio programu na waomba wajaribu kuiweka, tuiaplike. Akimaliza masomo, wallahi awe dai lakini anakwenda kushona, awe dai ana kompyuta yake anaandika barua za watu, ili aweze kuondoka katika umaskini na katika udhalili. Na haya kama hatukushirikiana tunaua watoto wetu. Tumewasomesha na wako ambao wamekwenda nchi za Kiarabu, Masri, Saudia. Tangu tulivyokaa na ndugu yangu Maalim Swedi hapa, anayo liste, wametakharaji wengine wamesoma nchi za Kiarabu. Na hilo ndio ndoto yetu, na hiyo ndio ndoto tunayo. Na hata juzi nimemwambia ndugu yangu tunasafiri, akinipa Mungu pumzi tunakwenda wapi shekhe? Kugonga milango ya hayo masomo, tuone kama wanaweza kutakharaj na moja kwa moja waende kusoma mwa hizo nchi ambazo wazee wao walizozisoma, ili tupeleke Uislamu. Kwa hivyo hizi ni juhudi. Alafu ninataka wewe laki zako mbili kama mchango, haziji kunimalizia, unipe kuanzia leo. Limikash ni mimi na kuombeni nyie, msimuulizi mwanafunzi yoyote kitu, asome, atulie, aende. Na nyie wazazi, asisemi mwanafunzi nimefukuzwa shuleni juu ya Minerva. Nitamfukuza siku naamua mimi, na nitamfukuza niko na shari na mzazi mpaka mbele ya Mungu.
Kwa kuwa kama Azamu haikosagi kununuliwa mainite, kama simu haikosagi abonma, kama bisi haikosagi kulipwa, huyu Mungu ha? Kichendawa hakikosi kuchangiwa. Huyu Mungu tumpeleke wapi? Tumwambie nini yaumul qiyama juu ya dini yake? Walimu zangu, nakushukuruni sana kwa yale ambayo mmebebana nayo mpaka mwaka umemalizika. Sheikh Hamisi, niandalie reception na walimu tupate sehemu tuchangie angalau brosheti, ndio inaitwa hivyo. Nifurahi sana. Hawa wazazi awamu hawajanifurahisha hata siku moja, walimu tu brosheti moja. Leo tunatoa fursa sasa ya bulletin kwa muda uliobaki.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.